Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki kutokea pale popote ulipo duniani. Tunaendelea, tupo kwenye siku yetu ya tatu katika safari yenye siku 50. Leo ni siku yetu ya tatu, tunaangalia habari hizi za Pentekoste, Roho Mtakatifu, Pentekoste na habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake kwa ajili ya mavuno ya siku za mwisho ambayo iko mbele yetu. Mungu ametupatia fursa na wakati kama huu ili tuweze kumtumikia yeye na kuhakikisha kwamba hapa duniani tunalitumikia kusudi lake, shauri lake pamoja na mpango mzima ambaye amekusudia juu ya maisha yangu na juu ya maisha yako. Basi nikukaribishe tena siku ya leo bila kupoteza wakati, tunapokwenda moja kwa moja kuangalia yale ambayo Mungu amekusudia siku ya leo. Karibu tuwe pamoja. Haleluya, haleluya. Basi leo tunapoendelea na siku yetu ya tatu, tunasonga mbele hatua kwa hatua, na leo tutaangalia huu mstari mmoja tu kwa undani. Jana tuliangalia, tulipita tu haraka haraka, lakini leo natamani tuingie kwa undani zaidi kuelewa huu mstari unamaanisha nini. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana 14:16 kwamba nami nitamuomba Baba. Huyu ni Bwana Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza kwamba atamuomba Baba yake wa mbinguni. Sema naye atawapa msaidizi mwingine. Baba atatupatia msaidizi mwingine, na tuliona huyu msaidizi mwingine sio kwamba eti ana tabia nyingine tofauti, hazifanani, haziendani na za Yesu. Hapana, tabia zinaendana, wanafanana. Hilo tuliliangalia kwa undani siku ya jana, ili akae nanyi hata milele. Na tuliona Mungu aliacha ametupatia uhakika huu kwamba Roho Mtakatifu haji kwa lengo la kwamba akae na sisi mpaka utakapokosea. Ukikosea aondoke, alafu ukifanya tena vizuri arudi. Huo mchezo hana. Roho Mtakatifu alikuja ili kukaa na sisi hata milele. Hata tutakapokuwa mbinguni bado tutakuwa na Roho Mtakatifu hata milele. Kwa hiyo tengeneza mazingira sahihi, andaa mazingira ya Roho Mtakatifu kufurahia kukaa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Roho Mtakatifu afurahi kwamba hapa mahali nilipoingia ni mahali safi, panapendeza, mazingira yako comfortable kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo kwa undani zaidi tutaangalia hili neno msaidizi. Yesu aliposema msaidizi, hii inamaanisha nini? Sasa andiko hili hili tutaliangalia kwenye Biblia nyingine inaitwa Amplified Bible. Amplified Bible inasemaje? Tunapokuja kwenye Biblia ya Amplified Bible, hiyo neno MPC manake Amplified Bible Classic. Biblia inatuambia kwamba and I will ask the Father, huyu ni Yesu anasema nitamuomba Baba, and he will give you another comforter. Sasa lile neno msaidizi, atawapatia msaidizi. Lile neno msaidizi kwa lugha ya Kigiriki kama nilivyowaambia jana ni parakletos, ambayo hilo neno ni neno tajiri, ni neno ambalo lina maana iliyoshiba ndani yake. Na hilo neno moja parakletos, ambao kwenye Biblia yetu ya Kiswahili wametumia neno msaidizi. Kwa Kiingereza Biblia hii ya Amplified imeweka maneno mengine 7 ambayo yanafafanua hilo neno moja. Maana ya kwanza ni hapa, akasema comforter. Comforter, hilo ndo jambo la kwanza. Kwa ile neno msaidizi lamaanisha comforter. Roho Mtakatifu ni comforter. Akaendelea namba 2, counselor. Roho Mtakatifu ni counselor. Namba 3, helper. Roho Mtakatifu ni helper. Akaja hapa namba 4, intercessor. Roho Mtakatifu ni intercessor. Namba 5, advocate. Roho Mtakatifu ni advocate wetu. Namba 6, strengthener. Roho Mtakatifu, he is our strengthener. Yeye ni mtia nguvu, na tutaangalia haya maneno hatua kwa hatua. Alafu neno la mwisho ni stand by. Kwa hiyo lile neno moja ambapo Biblia yetu ya Kiswahili imesema msaidizi, msaidizi, kwenye Kiingereza tunakutana na maneno 7 ambayo yote yanamuelezea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni neno moja la Kigiriki ambalo ni parakletos. Kwa hiyo sasa bila kupoteza wakati ni kupeleke moja kwa moja tuangalie kila neno maana yake nini. Hayo ndo ambayo tutaangalia siku ya leo, na naamini utabarikiwa sana. Basi neno la kwanza kabisa kama nilivyokuambia ni neno comforter, ambalo comforter linawakilisha mfariji. Manake Roho Mtakatifu ni mfariji wetu, yuko pamoja na sisi, hatuachi wala hatupungukii.
Baada ya hapo, neno la pili ni mliwazaji. Maanake Roho Mtakatifu anatuliwaza. Unajua kuna wengine wanasongwa na shida na tabu, anatafuta mwanadamu kwa ajili ya kumliwaza, kumfariji, kumtia moyo, lakini yupo Roho Mtakatifu. Yeye ni wa kwanza kabisa. Hata kama sawa wanadamu wengine wakikuliwaza kwa nje, lakini hawawezi kufika ndani ya roho yako, ndani ya mtima kabisa. Yupo Roho Mtakatifu ambaye yeye atatuliza moyo wako, atakutuliza huku ndani. Wengine wameumia, wengine wana vidonda vya mioyo, yupo Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiogope, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi siku zote. Haleluya. Baada ya hapo, jambo jingine ni kansela. Roho Mtakatifu ni kansela, ni mshauri. Yeye anatushauri. Unajua katika maisha wakati mwingine hautakiwi kutegemea hekima zako wewe mwenyewe, hutakiwi kutegemea akili zako wewe mwenyewe, inabidi ushauriwe. Mtu asiyesikiliza ushauri anakuwa anataka njia zake mwenyewe, lakini ukitaka kutembea vizuri na Roho Mtakatifu, yeye ni mshauri, lazima usikilize ushauri wake. Vile vile tunamuita ni mwalimu kwenye kipengele hicho hicho cha kansela. Kwa nini tunamuita mwalimu wakati ni sehemu ya kansela? Tunasema kwamba kuna wakati sehemu hiyo ya ushauri inahitaji guidance, kumwelekeza mtu. Kwa hiyo sasa mtu anayekuguide anakufundisha kwamba jamani, hizi njia zako nadhani sio sahihi, fanya 1, 2, 3. Anakuwa anakufundisha njia ikupasayo kuiendea. Kwa hiyo ndio maana tunamuita ni mshauri kwenye kipengele hicho cha mwalimu. Vile vile yeye ni kiongozi hapo hapo kwenye kansela, yeye ni kiongozi au ni muongozi. Roho Mtakatifu anatuelekeza, anatuongoza. Tunasema if the counseling involves direction. Kuna wakati unahitaji direction kwenye maisha. Ufanye lipi, uanze na nini, alafu baadaye ufanye kitu gani? Hata kwenye maisha mtu anaweza akakushauri kwamba anza na hiki, alafu baadaye nenda na hiki, mwishoni utamalizia na jambo fulani. Vivyo hivyo na Roho Mtakatifu anaweza akakushauri, anaweza akakuongoza njia ya kuiendea, na utafanikiwa endapo ukimsikiliza. Kwa sasa tunasema kwamba direction, anakupa direction, anakuongoza hatua kwa hatua. Na jambo la mwisho tunasema yeye ni msihi, manake anatusihi. Mtu anayekushauri ni mtu ambaye anakusihi ufanye jambo fulani, na wewe usipofanya shingo yako kuwa ngumu ukamsikiliza, utafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndo kazi anayofanya Roho Mtakatifu. Baada ya kansela, jambo jingine anayofanya Roho Mtakatifu tunasema ni helper. Yeye ni msaidizi, anatusaidia. Unajua Biblia inatuambia kuna baadhi ya mambo hatuwezi kuyafanya vizuri kama inavyotakiwa, lakini yupo Roho Mtakatifu anayetusaidia hatua kwa hatua kutekeleza yale yote yanayotakiwa kufanyika. Kwa hiyo yeye ni msaidizi. Sio tu hivyo, hapo hapo kwenye helper tunasema yeye ni muhifadhi. Kwa nini? Tunasema the one who keeps or supports. Yani mtu anayekusaidia ni yule mtu yani anataka akukeep pale pale ambapo upo, anakusaidia usianguke, usirudi nyuma. Kwa tunasema anakuhifadhi kwenye eneo fulani ili usije ukarudi nyuma kwenye maeneo ya kiroho, maeneo ya kimwili na kwenye maeneo mengine mbalimbali ya maisha. Kwa Roho Mtakatifu ni muhifadhi kwenye kipengele hicho cha helper, yeye ni msaidizi. Vile vile yeye ni mshika mkono, atakushika mkono, hata kuacha utembee peke yako. If referring to a point of contact for help. Wakati mwingine unahitaji mtu akushike mkono. Unaona jamani, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunishika mkono kwenye jambo hili, napita peke yangu, mbona wameniacha? Roho Mtakatifu hata kuacha wala hata kupungukia, atakuwa pamoja na wewe katika yote. Kwa hiyo endelea kumtegemea na kumwamini yeye katika kila hatua ya maisha yako. Haleluya. Baada ya hapo tunaingia kwenye kipengele kingine cha intercessor. Intercessor sasa huyu ni muombezi. Roho Mtakatifu ni muombezi. Unajua kuna tofauti ya muombezi na muombaji. Muombaji yani yeye anaweza akawa anaombea mambo yake yeye mwenyewe, sio lazima aombee mambo ya watu wengine kwa sababu ni muombaji. Lakini mtu anapokuwa muombezi, Kuna watu sasa hawaishii kwenye kiwango cha kwamba wao ni waombaji, wameenda kwenye kiwango cha waombezi. Wanadili na mambo ya watu wengine na shida za watu wengine. Roho Mtakatifu ni muombezi, anatuombea. Ndio maana ile neno intercessor. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mzuri sana, anatuombea na anakuombea na wewe unayesikiliza wakati huu. Sawa, wanadamu yani wanaweza wasikuombee ipasavyo. Umemwambia mtu fulani akuombee. Hata Yesu aliwahi kuambia mitume wake, wanafunzi wake wamuombee, lakini wakasinzia. Roho Mtakatifu hasinzii, akiwa anakuombea hasinzii, na maombi yake ni maombi makamilifu. Neno jingine, Roho Mtakatifu ni mpatanishi, anatupatanisha. Hilo neno intercessor maana yake anatupatanisha. The one who reconciles or mediates, ni mtu ambaye yuko pale katikati. Anafanya kazi ya pale katikati, anatupatanisha na Mungu, ndo intercessor. Intercessor yuko pale kwa ajili ya mambo yake yeye mwenyewe, yuko pale anaomba ili upande mmoja upatane na upande mwingine. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na jambo la mwisho kabisa tunasema yeye anasihi kwa niaba. Kwa hiyo intercessor ni yule mtu ambaye anaomba kwa ajili ya mtu mwingine, anasihi. Kwa kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anamsihi Mungu kwa niaba yako wewe, na wewe unayaomba sawa, lakini Roho Mtakatifu yeye ni intercessor, anakuombea wewe. Haleluya. Vile vile mambo ya Roho Mtakatifu naona ni mengi, hayaishi. Tunaenda kwenye jambo jingine ambalo ni advocate. Advocate tunasema huyu ni mtetezi. Fikiria Roho Mtakatifu ni mtetezi wako, yaani yeye anakutetea. Hivi ngoja nikuulize swali, ulishawahi kuwaza kufikiria kwamba Mungu anakutetea wewe? Mungu anakutetea wewe. Hilo ni jambo la ajabu linaloshangaza. Mungu anakutetea, yeye ni mtetezi. Sasa Mungu akikutetea, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Mungu yuko upande wako, yani usiogope. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Vile vile yeye ni wakili au mwakilishi, anatuwakilisha na anasimama upande wetu. Yeye ni representative, anaturepresent, anasimama mbele za Mungu kwa niaba yetu. One who acts on behalf of another, anafanya mambo fulani kwa niaba yetu. Yaani kumbuka hilo neno moja pale, msaidizi, ndo limefafanuliwa kwenye haya maneno yote saba ambayo tunaangalia. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa hiyo anafanya mambo kwa niaba yetu. Yeye ni advocate, ni mtetezi. Alafu neno la mwisho vile vile hapa kwenye advocate, yeye ni msemaji, anasema kwa niaba yetu. Kwa hiyo wewe wakati mwingine hauna haja ya kuogopa, nitasema nini, nitazungumza nini, aidha mbele za Mungu au mbele za wanadamu. Tunaye advocate kote kote. Mbinguni anazungumza kwa niaba yetu, duniani mbele za wanadamu wakiwa wanatuhoji, wakiwa wanatafuta tuongee vitu ambavyo hata hatuvielewi vizuri, Roho Mtakatifu ni msemaji wetu, yani advocate, anasema kwa niaba yetu. Utukufu huenda ukaja kwetu, watu wakatuona sisi, lakini sisi ndio wa kumrudishia Roho Mtakatifu utukufu. Tunamwambia Roho Mtakatifu, wewe ulikuwa ndo advocate wangu, wewe ndiye uliyesema. Ile hekima haikuwa ya kwangu, ilikuwa ni hekima yako. Roho Mtakatifu nakushukuru. Kwa hiyo jifunze kutembea na Roho Mtakatifu kama advocate kwenye maisha yako, utamshangaa Mungu akitenda mambo makubwa na ya ajabu. Aya, tunaenda kwenye neno jingine. Neno jingine ni strengthener. Tunaposema Roho Mtakatifu ni strengthener, maana yake nini? Jambo la kwanza, yeye ni mwenye kuimarisha. Yaani ukitembea na Roho Mtakatifu mambo yako hayatakuwa manyonge manyonge, kwamba hayaeleweki, anatoka wapi anaenda wapi. Hapana. Roho Mtakatifu, he is your strengthener. Ataimarisha yale mambo aidha aliyoyaanza au yanayoendelea yanaonekana yanalegea, yanakaribia kufa. Roho Mtakatifu ni strengthener, atakutia nguvu, atakuimarisha ili uweze kufanya kwa ufanisi na kwa kiwango kinachohitajika. Si hivyo tu, yeye ni mtia nguvu. Kwa hiyo hii inaendana na hii ya kwanza, anaimarisha, anakutia nguvu, anakuwezesha. Yeye ni mwezeshi wetu. Kwa hiyo usiogope, unaye Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu zote, anaitwa Almighty God. Yaani maanake Mungu ambaye uweza wake hauna ukomo. Yeye ndiye yuko pamoja na wewe. Kitu gani kitakachokuzuia? Kitu gani kitakachokufanya urudi nyuma? Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo usiogope wala usihofu. Haleluya. Yeye vile vile ni mhimizi, anatuhimiza, encourager, maanake anatutia moyo. Unajua kuna wakati mwingine unatiwa nguvu pale unapotiwa moyo.
Yaani kuna wakati unakutana na jambo unasema jamani, nimekwisha, ninakufa, sitaweza tena, sitavuka jambo hili, au zamu hii, zamu iliyopita niliweza, lakini zamu hii sijui mambo yatakuwaje. Sasa Roho Mtakatifu anakuhimiza, inawezekana, anakuencourage, anakutia moyo ili usonge mbele kulikamilisha kusudi la Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe hatua kwa hatua, hata kuacha wala hata kupungukia. Haleluya. Jambo jingine hapa kwenye strengthener ni mtiishaji. The one who makes steadfast can also mean subduer. Yani manake Roho Mtakatifu anakusaidia kusubdue, kutiisha. Mungu alipomuumba mwanadamu akasema mkatawale vitu vyote duniani na kuvitiisha. Wakati mwingine tunaogopa, tunaona kwamba nguvu zetu hazitoshi. Hivyo vitu ni kama vyenyewe vinatutisha sisi badala ya sisi kuvitiisha. Kwa hiyo ili kuvitiisha ndo kusubdue. Roho Mtakatifu anatusaidia kusubdue, ziwe hali ngumu, ziwe ni changamoto, haijalishi kitu gani kinaendelea, Roho Mtakatifu anatusaidia kusubdue kila hatua na kila mazingira tunayopitia. Kwa hiyo usikate tamaa, usife moyo, Roho Mtakatifu yuko upande wako. Haleluya. Jambo jingine tena hapa tunapoendelea ni standby. Holy Spirit is our standby. Roho Mtakatifu yeye ni mtegemezi, tunamtegemea jamani. Yaani kitu ambacho kiko standby, kiko tayari tayari. Tunasema dependable person. Ni mtu ambaye unamtegemea, yaani wakati wowote unajua anapatikana. Mtu ambaye hapatikani, huenda mtu ana nguvu lakini hapatikani, hayuko standby. Kwa hiyo huwezi ukajua sasa huyu nitamtegemea kweli? Je, nikiwa katikati ya shida alafu mtu hayupo tayari, labda atanisaidia kesho wakati mimi na shida leo. Sasa Roho Mtakatifu ni standby wakati wowote 24/7, manake masaa 24 kwa siku, siku 7 za wiki. Roho Mtakatifu yuko pale, yeye ni wa kutegemewa, ni standby. Vile vile Roho Mtakatifu ni akiba, kitu ambacho kiko standby unaweza ukakitumia muda wowote. Reserve ni kama reserve, can refer to a person in a team or situational context. Yani inaweza ikamaanisha mtu fulani au kwenye mazingira fulani kutegemeana na hali ulionayo. Maanake ni akiba, atakusaidia. Unaona, akiba unaiweka kwa ajili ya matumizi ya baadaye ya mbeleni. Shida tu ikitokea muda wowote, unajua akiba yangu ipo, itanisaidia. Vile vile ndivyo Roho Mtakatifu alivyo kwetu. Muda wowote tunajua kwamba tunaye. Ndio maana sasa ni vizuri kutembea ukiwa na mahusiano mazuri, mahusiano bora na Roho Mtakatifu. Muda wowote ukimhitaji, unajua yupo pamoja na wewe. Hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwa nini hauogopi mabaya? Kwa sababu unajua yeye yuko pamoja na wewe, ni akiba yako, iko ndani yako. Haleluya. Jambo jingine tunasema ni kwamba aliye tayari kusaidia, huyu ni mtu ambaye yuko tayari. Unajua kuna mtu anaweza akawa na uwezo wa kukusaidia lakini hayuko tayari. Roho Mtakatifu yuko tayari. He is ready. He is your standby. Yuko tayari kukusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa, usife moyo, Mungu yuko upande wako. Na jambo jingine tunamuita kwamba ni msimamizi wa dharura. Dharura, haijalishi kitu gani kinatokea kwenye maisha yako, dharura yoyote, yeye yuko pamoja na wewe. Na jambo la mwisho kabisa tunasema ni mwandani wa karibu. Standby ni mtu ambaye ni mwandani wa karibu, anajua moyo wako, anajua madhaifu yako, anajua akusaidie wakati gani, hata kama wewe hujajua kwamba huu ni wakati wa kusaidiwa. Ndio maana ya kuwa standby, yani uko tayari hata kama hauhitajiki, kabla ya kuhitajika upo tayari. Hiyo ndo maana ya standby. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwandani wa karibu, mwamini yeye, mtegemee yeye, hata kuacha, hata kupungukia, hata kutupa, hata siku moja atakushika mkono na atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo basi, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki kutokea popote ulipo, kwa siku ya leo tutakuwa tunaishia hapo. Kwa siku ya leo tutakuwa tunaishia hapo. Yale ambayo tumejifunza, ninaamini kabisa kwamba yatakuwa ni ya baraka katika maisha yako. Tuko na safari ndefu ya siku 50 za Pentekoste. Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu atazidi kukutia nguvu na haya ambayo tumejifunza yatakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Naomba nikuombee. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mweza, Mtazamaji huyu ninambariki kwa jina la Bwana. Roho Mtakatifu kaendelea kujifunua na kujidhihirisha kwenye maisha yake hatua kwa hatua, usimpungukie wala kumwacha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itakuwa pamoja naye Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu utajifunua kwake kama wakili, kama mwalimu, kama kiongozi, kama mshauri, kama mtu ambaye yuko standby, kama muombezi wake katika jina la Yesu Kristo. Na mahusiano ya huyu anayesikiliza na wewe Roho Mtakatifu yatazidi kuongezeka na kuimarika kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Amen, amen. Basi nikutakie wakati mwema wewe na familia yako na huduma yako na shughuli zote unazoendelea nazo. Tukutane tena wakati mwingine. Siku ya leo ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Muttassa toka Rhema Outreach Church. Mungu wangu akubariki sana. Kwa heri.